Waziri wa Ujenzi na Uchukuzi Profesa Makame Mbarawa ameitaka bodi mpya ya wakurugenzi ya Mamlaka ya Udhibiti Usafiri Ardhini LATRA kuhakikisha bodi hiyo inafanyia kazi changamoto zilizopo katika sekta ya usafiri kwa kuketi na wadau ili kupunguza malalamiko na kuwezesha utungaji wa kanuni zitakazoendana na kasi ya maendeleo ya sasa. Mbarawa ameyasema hayo jijini Dar es Salaam alipozindua bodi hiyo.
Ndugu mwenyekiti na ndugu wajumbe wa bodi, pamoja na mafanikio yaliyopatikana chini ya bodi iliyopita, lakini kulikuwa na changamoto kadha kutoka kwa wadau wa ndani na nje ya taasisi. Changamoto hizo ni pamoja na bodi kuto kuisimamia vizuri management kutekeleza majukumu yake ya kushughulikia kero za wadau wa nje na wafanyakazi wa LATRA. Hiyo ilikuwa ni big problem. Najua kama nyinyi board na management hamtofanya hiyo kazi, kila siku atakuja wizarani. Kila siku atakuja wizarani. Kwa hivyo tunaomba mtusaidie kwenye hili. Of course siwezi kumlaumu mtu kwa sababu LATRA ilikuwa ni taasisi mpya wakati ule. Lakini sasa tumejifunza vya kutosha. Zamani tulizoea Sumatra. Lakini sasa ilikuwa LATRA ilikuwa taasisi mpya, kila kitu kipya. Lakini tumejifunza na tunaamini kwamba huko tunakokwenda tutaenda vizuri zaidi. Mfano, hakukuwa na vikao vya mara kwa mara vya management ya LATRA, na hata vinapokuwepo wanaoalikwa kuhudhuria si wajumbe wote wa management. Hiyo ni big concern au big, big problem kwa manager au kwa leader. Kama wewe una timu ya management hapa, wengine unawaita kwenye kikao, wengine huwaiti, sio sahihi. Ile ndio timu yako, ile ndio timu ambayo utakao kwenda nayo mbele. Sasa tunajifunza kwa yaliyopita. Ninaomba sana kwenye management hii tusirudi huko nyuma. Tukiita mkutano, unless mtu hana dharura ama ana shida, then tunaelewa. Lakini kila mtu anakuja kwenye kikao na kila mtu anapewa fursa ya kuchangia. Kwa sababu mchango wenu nyinyi management ndio unaofanya Bwana Habib aweze kwenda mbele. Nyinyi ndio mmemshika yeye. Bila nyinyi hawezi kusimama. Kwa hivyo naomba sana mkurugenzi mkuu, tuendelee, tuwashirikishe hawa. Bila hii team hatuwezi kwenda mbali. Sasa inakuwa jambo la ovyo kabisa au jambo la ajabu, unaalika kikao, unaita watu watano, watano huwaiti, sio sahihi. Ilishaitokea lakini ndio tumejifunza tu. Pia hakukuwa na vikao vya wadau wa sekta binafsi, hata pale vinapofanyika hakukuwa na uwakilishi wa juu wa uongozi wa management. Ni muhimu kuwa na vikao vya wadau. Hii sekta ina wadau wengi na ina wadau ambao wana changamoto nyingi sana. Kuna watu wa mabasi, sijui kuna watu wa magari makubwa, wana changamoto nyingi. Sasa tuwaite, tuwasikilize, na amini tukiwasikiliza, kero zao nyingine ni ndogo sana, zinaweza kumalizika mara moja. Lakini kama hatuwaiti, then ndio hapo problems zinaanza. Mara unasikia kuna mgomo, mara kunasikia kumbe jambo dogo tu. Kama tungaliwaita, tukakaa nao na tukawasikiliza, lingalimalizika kwa urahisi. Binadamu hawa wanatakiwa wape attention tu. Binadamu yote anatakiwa asikilizwe tu. Ukimsikiliza, ukiweza kutatua tatizo lake, naenda mbele. Hata kama hukuweza, ukimfahamisha taratibu, yeye anaridhika. Kwa hivyo naomba sana bodi hii pamoja na management tufanye hiyo kazi, tumsaidie Mheshimiwa Rais, tuisaidie nchi yetu, tuisaidie serikali. Hizi ni baadhi ya sababu zilizotulazimu kufanya mabadiliko makubwa kuanzia kwenye bodi na kuendelea kwenye ngazi ya management. Tulifanya mabadiliko kwa sababu hizo. Hasa wenye mabasi, malalamiko ni mengi. Kila siku ilikuwa ni malalamiko. Wakati hapa bahati mbaya sana mwenyekiti alikuwa mgonjwa muda mrefu, lakini management ipo. After all, unataka kufanya kazi za kila siku ni management, sio bodi. Kwa hivyo naamini sasa tumejifunza, tutakwenda mbele. Ndugu mwenyekiti na wajumbe wa bodi, pamoja na pongezi hizi, nakumbusha kutimiza vyema majukumu ya mamlaka, majukumu yenu kama yalivyoelezwa kwenye kifungu namba 8 namba 9 cha sheria ya mamlaka ya udhibiti usafiri ardhini sura ya 10, sura ya 413. Jukumu kuu limetajwa katika kifungu cha namba 8 ya sheria kuwa ni kusimamia management ili itekeleze vyema majukumu ya mamlaka kwa mujibu wa sheria, taratibu na kanuni zilizopo. Hiyo ndio kazi kubwa ya bodi.
Ndugu mwenyekiti na ndugu wajumbe wa bodi, katika kusaidia bodi hii kutekeleza vyema majukumu yake ya msingi, napenda kutumia fursa hii kuelekeza mambo mbalimbali yafuatayo yanayohitaji utekelezaji. Kuna mambo nataka tuyaweke vizuri. La kwanza, kuandaa ratiba ya mwaka ya shughuli za bodi na kuzingatia utekelezaji wake. Hilo la kwanza. Pili, ratiba ijumuishe vikao vya bodi na kamati zake, mafunzo na ziara za bodi kulingana na mpango na bajeti iliyopo. Pili, kufanya vikao vya kawaida vya bodi na kamati zake kila robo mwaka na kuhakikisha management inawasilisha taarifa za utendaji kwa wakati ili ziidhinishwe na bodi na kuwasilishwa kwenye mamlaka husika, wizara na msajili wa hazina. Tatu, kuzingatia nyaraka na miongozo ya serikali hususan zinazotolewa na msajili wa hazina kuhusu uendeshaji wa shughuli za bodi, stahili za mwenyekiti na wajumbe wa bodi, katiba ya bodi na miiko na maadili ya bodi. Kuwepo na mikataba ya utendaji inayoingiwa baina ya bodi na msajili wa hazina na baina ya mkurugenzi mkuu na katibu mkuu wa sekta ya uchukuzi.
Nitoe shukrani za dhati kwako Mheshimiwa Waziri kwa kutenga muda na kuja mwenyewe katika kuzindua bodi hii ya Mamlaka ya Udhibiti Usafiri Ardhini. Tunafahamu unayo majukumu mengi na mazito aliyokupa Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ya kuongoza wizara hii. Ni wizara moja kubwa na ina majukumu mengi mazito. Na ndani yake Mheshimiwa Waziri, tunafahamu wizara ya uchukuzi tu, sekta ya uchukuzi ina taasisi 14 na sisi ni taasisi moja katika hizo 14. Ukijumlisha na kule nafikiri ziko 8 sehemu ya ujenzi, ni taasisi 22. Sasa ulipotenga muda kuja hapa, sisi tuliona ni faraja kubwa na thamani ambayo umelipa jambo hili. Tunashukuru pia naibu waziri anayekusaidia Atupele Feridi Mwakibete mbunge kwa namna ambavyo naye anakuwa anatuongoza na kutupa maelekezo mbalimbali kupitia ofisi yako. Tushukuru pia kwa nafasi hii kwa katibu mkuu Gabriel Migire na wasaidizi wake, msaidizi wake wana Dr. Ali Posi, na kwa thamani ile ile unaona ameshindwa kuja. Tunajua leo kuna kikao cha MTC asingeweza kuacha, lakini ametuletea mwakilishi ndugu Mbegu. Nne, Mheshimiwa, naomba nitumie fursa hii kwa niaba ya management, wafanyakazi wote wa LATRA kumshukuru Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kumteua Profesa Ahmed Mohamed Ame kuwa mwenyekiti wa bodi ya wakurugenzi ya LATRA. Nawe kwa nafasi yako ukateua wajumbe 6 wa bodi hii ambao ni wabobezi katika sekta hii. Wako wa sekta ya reli, umesema wafahamu yule bwana Kisaka kule ndo alikuwa mkurugenzi wa reli enzi hiyo LATRA, Sumatra. Na yuko bwana ule wa TANROADS amekuwa kwenye maeneo ya Weighbridge kule. Kuna bwana Marwa, yeye mtaalamu kwenye uhasibu. Tumaini umesema unamfahamu bobezi, ni wanzilishi wa Sumatra enzi hizo. Lakini pia dada Ringo yeye anatoka ofisi ya mwanasheria mkuu wa serikali. Lakini pia kwenye masuala ya utawala bora na governance. Kwa kweli umetupa mchanganyiko ambao unakidhi yale mahitaji ya bodi.
Nimshukuru sana Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa kuniteua kuwa mwenyekiti mpya sasa wa bodi hii ambayo wewe umeteua wajumbe wake hivi majuzi. Hii ni kipimo tosha kwamba Mheshimiwa Rais ameniamini na ana matumaini makubwa kwamba kwa kushirikiana na wajumbe wa bodi mpya hii tutaweza kuisimamia LATRA kutekeleza majukumu yake kiufanisi kabisa vile ambavyo inatakiwa.